Wewe mtu wa Garissa vile vile utekeleze hizo, upatiwe kitambulisho na Kenya iweze kusonga mbele pamoja. Ya pili, mimi nimefika hapa vile vile kwa sababu ya mambo ya passport. Tumefungua passport offices in different parts of Kenya. Tumefungua passport office Busia, tumefungua passport office Eldoret, tumefungua passport office Bungoma, tumefungua passport office sehemu zingine. Leo tumesema kwa watu wa Northern Kenya, ofisi ya passport tumefungua hapa Garissa. Hakuna haja ya kwenda tena mpaka Nairobi kutafuta passport. Passport yenu mtapata hapa Garissa. Tunaelewana jameni? Kwa sababu tunataka usawa, tunataka kuondoa ubaguzi. Wananchi na watu wa hapa wamesema pale nyuma, kwa sababu ya kutaka kuendelesha Kenya yetu, tulipata nafasi ya transport corridor ambayo ilitoka Mombasa ikapitia Nairobi, ikapitia Nakuru, ikapitia Eldoret, ikaenda mpaka Mombasa, ikaenda mpaka Malaba. Hiyo transport corridor ilitusaidia kuleta maendeleo Kenya hii. Sasa imefika wakati tuweke transport corridor ingine ambayo itapanua uchumi wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu wakati nimechaguliwa rais nikasema ile barabara ya kutoka Lamu kuja Garissa kwenda Isiolo na kutoka Isiolo iende Kulamawe, iende kule Modogashe, iteremuke iende Samatar, iteremuke iende Wajir, itoke Wajir Tarbaj, itoke Tarbaj Elwak, itoke Elwak Rhamu, itoke Rhamu iende mpaka Mandera. Hiyo barabara sasa imefika wakati ya kuijenga, na mimi nataka niwahakikishie hiyo barabara ya kutoka Lamu kupitia hapa kwenda mpaka Isiolo ilikuwa imepangiwa ati iwe ni barabara ya murram. Mimi nimesema hiyo barabara, it cannot be possible that we are going to build a murram road as a transport corridor. Kwa hivyo tumeongeza pesa kwa hiyo barabara na sasa tutajenga kilomita 480 ya barabara kutoka kule Lamu kupitia hapa Garissa kwenda mpaka Isiolo. Hiyo barabara sasa itakuwa ya lami, na mkiona mimi naenda kuinspect kesho, the first almost 40 kilometers of that tarmac is already done. Na mimi nitahakikisha kwamba hiyo barabara in the next 3.5 years itakuwa imekuwa complete. Tunaelewana jameni? Na hiyo barabara ingine ya kutoka hapo kwenda hiyo yote mpaka ifike Mandera, tunataka kuondoa ile changamoto ya zamani ya watu kusema kutoka Mandera ati wakitoka Mandera wanakuja Kenya. Hiyo Kenya sasa itafika Mandera kwa mapenzi ya Mungu, inshallah, tukifikisha hiyo barabara huko. Tunaelewana jameni? Nimekuja hapa vile vile, viongozi wenu wamenieleza kuhusu mambo ya stima, kwamba sehemu hii bado tuko na stima, matatizo ya stima. National Grid tulifikisha hapa Mandera na hapa Garissa, sasa inasonga inaelekea kule Dadaab, na baadaye tunataka kuisukuma, lakini wakati tunafanya hivyo tumeweka pesa shilingi bilioni 2 ya kusukuma mambo ya stima katika different parts of Garissa County ili tuwe na off grid, tuweze kuhakikisha kwamba tuna solarize ile boreholes ambayo tuko nayo na tupange mambo ya last mile. Mpango yetu ni kuhakikisha kwamba watu 15,000 wapya hapa Garissa County waunganishwe na stima makwao. Vile vile nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya kuunganisha hii Garissa na Northern Kenya to Nairobi and to the rest of the world. Ile airport ambayo iko hapa ni airport ya zamani, airstrip ya zamani. Sasa serikali ya Kenya, na mimi nataka nimshukuru huyu gavana wenu. Wakati nilizungumza na yeye nikamwambia atoe pesa kidogo ya county ajenge terminal, na mimi nitoe pesa ya serikali ya kitaifa nijenge runway mzuri, ili hii airport yenu tuweze kui-upgrade. Na mimi nataka niwaambie the county government wametoa pesa 110 million National government imetoa 640 million. Sasa airport ya Garissa tutaisimamisha for the next 8 months. Tunataka tuijenge upya ili tukimaliza sasa tuwe na daily flights ya kutoka hapa Garissa kwenda Nairobi na kwenda dunia hiyo ingine. Tunaelewana jameni? Na leo hiyo kazi ya kujenga hiyo airport inaanza leo tukisonga mbele. Vile vile mimi nimefika hapa kwa mambo ya yenu ya bridge. Mnajua hii bridge ilituletea matatizo. Wakenya walipoteza maisha yao, mafuriko iliendelea pale. Sasa tumeweka pesa ya serikali 1.7 billion ya kujenga hiyo barabara, ya kujenga hiyo barabara kiasi, lakini mainly the bridge ili kuunganisha watu wa Garissa na Kenya ile ingine. And I want to assure you that process has already started. We are 17% na tutahakikisha kwamba dunia hiyo tunamalizia.